Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Bado tuko na jaula ya kuzunguka na amana zenu kina mama mlioko katika eneo la Canada kwa ajili ya kuwafuata vijana wetu na madada zetu wale ambao washaanzisha biashara na tayari biashara zao zinaendelea, lakini hazina nguvu na tegemeo lao ni hizo biashara. Kwa hivyo tumefika sahihi katika mtaa huu wa Inglani kwa ajili ya kuja kumsaidia dada yetu ambaye kazi yake ni ya biashara.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Mweleza huyu dadangu ni mtu anafanya biashara ya keki, pia ni mkaji wa Inglani. Tulitoka Kibokoni tukaenda Makadara, sasa tuko Inglani. Huyu tutamkabidhi 10,000. Hizi 10,000 ameniahidi kuwa atakununua oven ambalo litamsaidia kufanya biashara ya keki. Alhamdulillah, hii wakati wa Eid alikuwa na package yake, alijaribu kubuni vitu, yani alitafuta package akaweka kwa akiweka vitu vingi kwa mara moja. Aliweka honeycomb, akipika keki, akipika donasi, cinnamon roll, zote hizo kwa 2700. Alhamdulillah, inshallah Mwenyezi Mungu iwe anamtilia kabuli kwenye hiyo biashara yake ikamuinua, na sisi pia tuwanyosha mkono ambazo hizi amana mlotufikishia nyinyi watu wa Canada. Mwenyezi Mungu awatie moyo hivyo hivyo inshallah kuendeleza mradi kama huu na tuwasaidie kwa wengi zaidi, na inshallah hizi 10,000 naye pia zitamfungulia mlango wa kheri huyu dadetu, inshallah iwe ataweza kuonesha mfano mwema kwa madada wenzake wengine. Hii amana namkabidhi babake, inshallah mtoto wake atazungumza, hatutaweza kumuona inshallah.
Jazakallah khair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuwashukuru sana madada zetu huko, watoto wetu kutusaidia huku. Huyu mtoto wangu alhamdulillah ni mujtahid mwenyewe, jaribu kujipatia kitu chake mwenyewe kwa kutengeneza hizi keki, biskuti na vitu kadhalika. Basi tapatia na yeye awapatie asante yake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nataka kuwashukuru sana, inshallah hizo pesa zitanisaidia kuendeleza biashara yangu kwa wingi. Shukran.